Wa baba wa mama, jambo wote, jambo tena. Asubuhi ya leo tunapenda kuwashukuru kwanza kwa kazi ambayo mmefanya leo. Mnakumbuka mabadiliko ambayo imefanyika hapa Minembwe na Bukavu na nafasi ingine, si kitu ya siri. Jana mmeona kwa mtandao serikali ingine ya mpya imekuwa Bukavu, wametia gouverneur wa mpya, vice gouverneur na wengine, na itaendelea. Si mambo ingine ya siasa, ni kusema ni kutengeneza nchi yetu ya Kongo. Nchi yetu ilikuwa na magumu mengi sana, zaidi matengano ndio ugonjwa ya kwanza. Kwa hiyo watu wakainuka kusema kwamba tupiganishe matengano ama chakubiri division itoke katika watu. Hakuwezi kuwa republique communautaire ya kusema ni republique ya makabila. Hapana, kunapaswa kuwe serikali. Kwa hiyo kwa leo mnaona tunakuwa na Twirwaneho hapa msantre ya Minembwe. Hiyo habari mnajua, mnajua kama wako Twirwaneho oye. Oye. Mnakuwa baridi. Twirwaneho oye. Oye. Njo benye tuko nabo hapa Minembwe, si vile? Mimi njo siku yangu ya kwanza kufanya nao kazi ya Salongo, lakini hapa Momo iko wapi? Momo iko mbali lakini nyie benye mimi naona hapa, nyie njo mlikuwa ba Twirwaneho kunishindia mimi. Nasema bongo, si mlikuwa mnatumika kule kwenye si hatufike, nyie mlikuwa mnafika. Ni nyie njo tunaweza uliza mahabari yote. Hakuna neno ya tabou kusema oh, usiseme hivi. No, no, no. Twirwaneho imekuja hapa Minembwe, njo benye tuko nabo, njo bakomanda vile, njo abo bale ba police, aba ba military police PM ni abo, na batafanya hata police ya circulation routière ni abo, njo benye batafanya, njo benye tuko nabo kwa leo. Na haiko kitu ya kusema oh, uende uvugire mu matwi uambie mtu oh, iko hivi iko. No, no, c'est officiel. Le vice-gouverneur mwenye bananome Bukavu chargé na finance et économie ni Twirwaneho. Msiwazie kama Twirwaneho ni ya Minembwe. Vice-gouverneur chargé na économie na finance na développement Twirwaneho njo benye banapewa hiyo uongozi na bengine na bengine. Bon, kwa hiyo hii kazi yenye tunafanya sisi watu wa hapa Madegu ni kusema tutengeneze hapa kwetu. Nilikuwa nawaambia, tulikuwa tunazungumza mara nyingi sana kuambia kwamba hapa ni kwetu, lazima tubadilishe sura ya Minembwe. Minembwe si fasi, si kusema ni kwa Wamushi au Wanyamulenge au banani, ni kwetu sisi wote. Huyu ananishindia mali hapa
Hapana mzee.
Unanishindia mali? Au nishindie mama?
Hapana mzee, sikushindie mali. Numéro 1 wa entité ndakushinda mali na
Okay. Sawa, akona agaciyemo. Lakini ni kuonesha kwamba hapa ni kwetu sisi wote. Usiwaze seme no hivi Minembwe, Banyamulenge, Bashi, Bafulero, banani, kila mtu ni kwao. Tuko kwa nchi ya Kongo. Acha niwaambie neno ingine. Muko mnabisoma kwa maréseaux sociaux, oh, nchi inaenda, wanaenda gabula nchi. Bongo, bongo, RDC ni moya. Mlishasikia ba RDC mbili?
Hapana.
Moja tu. Ni moja. Wasiwadanganye. Mwende msome, msikie madiscours yenye wanasema Bukavu. Bile ni vitu vya siasa kusudi bavuruge vichwa vya watu. Nchi ya Kongo ni moja. Capitale ya hiyo nchi ni Kinshasa.
Na hii Twirwaneho na bengine biko wanaenda Kinshasa. Ejo bundi muzobakumbura bangaba. Watakuwa na waita na wasema muko wapi? Niko Kinshasa ndani. Watakuita we.
Ndio.
Si mimi nabisemea hapa. Batabaita. Njo gahunda ga, hakuna vitu vya kusema oh ni vitu vya hapa. No, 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 ni vitu vyetu sisi wote. Hapo ilikuwa kuba informer contexte gisi vitu viko. Ya hapa sasa ya Salongo, kwa kweli tuna shefu wa Kivumu yuko hapa na wengine wa shefu tungali tutawaitisha batu yote batumiki. Unakumbuka wakati kwa tunaenda kule kutumika kuijafi, batu bamoyo unaona banaanza nawa seme banaenda ku mikutano, banaenda wapi? Kama ni Salongo ni Salongo. Biliyo ibiriyo byageze biba samedi, Twirwaneho ikabitosha. Njo benye balitufundisha hii kazi Twirwaneho, njo maana nilisema tubashukuru sana. Njo balitufundisha. Si niliambia watu wewe ulikuwa hujafika. Mie sikukuwa naenda Kakangara mi kule kule kote, lakini wewe ulikuwa unaenda aho. Wenjo munayua mahabari zaidi kulishindia mimi.
Ndio.
Na mlitumika mbele. Tuendelee kutumika. Unasikia? Tuendelee kutumika, tutumike. Kuko hii barabara yenye itaenda kusoko. Ya kusoko, soko ni yetu sisi wote. Lakini mambo ya Runundu, mambo ya Ilundu, mambo ni ya watu bakule. Sie tutatengeneza hapa kila mtu, mwanamke, mzee, mwenye gisi mtu anaweza, sie bote tutakuwa tunatumika. Si vile hapa msantre unaona mnafagia umu mko maji, umu mko vitu gani hii mabouteille ya plastiki, kisha atupe hapo. Ifo nono gatuchungane, unichunge na mimi nikuchunge, unichunge. Mtu akitupa tu uchafu mnaambia logota, hautakuwa unatupatia kazi kila siku. Wewe logota buchafu yako na ile shimu itasaidia, si vile? Noneho ibintu byose nukumvikana, bale ba buchafu waseme tu batie hivi, mvua ikinyesha bitaporomoka vinaenda. Hapana, tulipigana vita ya mrefu ya isuku hano. Nilikuwa nabambia buchafu ni magonjwa, ni magonjwa, na mwenye atagonjwa ni nani? Mtu wa hapa huku nabifanya vile me bitarudilia mtoto yako, bibi yako, mtagonjwa madiarrhée, mtagonjwa nini? Na hivi hatuyapata maji propre. Eske ile ya ku MONUSCO ingana inatoka?
Haitokake.
Unaona? Na wakati balijenga tulifanya comité, so haukukua mcomité.
Ndio.
Sasa bilishia wapi?
Watu wakakuwa badhaifu.
Okay. Ile yote ile maji ilikuwa ingetusaidia tunakunywa maji safi. Maana yake hii community yetu inaenda kuchota huku nyuma, huku chini.
Watu
Ile nayo ni problème ingine, tutaangalia tuone bilikufia wapi, nini inahitajika kusudi ile maji ya ku MONUSCO kwa hii kazi, na itaendelea. Tutakuwa mpango mara hiyo na radio pengine itafonctionner, inakuwa inatusaidia tangazo tu kusema watu wa Madegu mtatumika hapa, watu wa Runundu mtatumika hapa, watu wa Ilundu mtatumika hapa. Hiyo tangazo itakuwa inaturahisishia sisi wote tukifika na tuzogerana hantu wenda tugabure tupane mamètres yao nini, mtu akimaliza fasi yake anajiendea wenda naho tuzohagera kusudi bazembe nabo basiprofite na ile kusema agende mubandi atazakora.